Siku hizi za Ashura twazitaja kila mara, kwa kubwa mno hasara maadui walotia.
Assalamu alayka ya sayyidi wa ya maulaya ya Aba Abdillah wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Alayka minni salamu Allahi abadan ma baqit wa baqiya al-layl wan-nahar wa la ja'alahu Allahu akhir al-ahd minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awlad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashake zangu, ndugu zangu, vijana na wote ambao kwamba wanatufuatilia kwa mitandao, tukiendelea na maombolezi ya Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam. Assalamu alaykum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Azama Allahu ujurana wa ujurakum bimusabina bi Abi Abdullah. Mwenyezi Mungu aufanye ujira wetu sisi sote kwa msiba uliotupata wa al-Imam al-Hussein alayhi salam kuwa ni ujira mkubwa. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an al-Karim, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, Bismillahir rahmanir rahim, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Mada yetu leo itakuwa kwa mujibu na kwa mwangaza wa aya hii tukufu ambayo ni aya ya 124 katika surati al-Baqara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia baada ya kumjaribu Ibrahim alayhi salam na Ibrahim kufaulu katika mitihani yake yote na Mwenyezi Mungu kumfanya kuwa ni imam wa watu wote, Ibrahim alayhi salam amuomba Mwenyezi Mungu kuwa na uimamu au uongozi uwe vile vile katika kizazi chake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuitikia hilo, lakini amwambia kwamba ahdi hiyo, amana hiyo, nafasi hiyo hawatoipata ambao kwamba ni madhalim. Yani kufikia daraja ya imam ni lazima mtu awe amesafika na sifa yoyote ya dhulma. Dhulma ambayo kwamba inatokana na kutenda dhambi kwa kudhulumu nafsi yako au kwa kufanya maasi na kuwadhulumu wengine. Al-Imam al-Hussein alayhi salam katika mji wa Madina mwaka wa 60 Hijiria, katika siku za mwisho wa mwezi wa Rajab, aliletewa habari na ujumbe kuwa Muawiya amefariki na kwamba mwanaye Yazid ndiye amechukua nafasi yake, na kwamba wanatakikana watu watoe bai'a kwa Yazid. Imam alitafutwa pamoja na wengine na akaenda kwa Walid ambaye alikuwa ni mtawala, governor wa kipindi hicho, kusikiza habari hizo.
Na alipoulizwa kutoa bai'a, Al-Imam al-Hussein alayhi salam alikataa na akawaambia kwamba bila shaka hawatopenda atoe bai'a kwa siri, bali mchana peupe, kila mmoja akishuhudia. Kwa hivyo wamsubirie siku inayofuata aone na wao waone. Marwan bin al-Hakam ambaye kwamba alikuwa katika kikao hicho akamwambia Walid, hautopata nafasi nyingine tena ya kuchukua bai'a kutoka kwa Hussein kama hii nafasi ulioipata, ima akupe bai'a au umuue. Na Imam Hussein alayhi salam akanyanyuka na kwa ukali akimjibu Marwan ibn al-Hakam na kumwambia kuwa hilo halitofanyika. Kisha akamgeukia Walid bin Uqba na akamtajia maneno ambayo kwamba tutayazungumza baadaye katika kueleza sifat ambazo Imam alikuwa anazitazama kuwa ndio msingi wa yeye kuweza kukubali au kukataa. Al-Imam al-Hussein alayhi salam baadaye aliamua kuondoka mji wa Madina ili kuhifadhi na kuchunga heshima ya mji wa Madina, mji wa babu yake. Na kabla hajaondoka, baada ya mazungumzo baina yake na ndugu yake Muhammad al-Ma'ruf kama Ibn al-Hanafiya, na kama nilivyotaja jana, Imam Hussein alayhi salam akamwambia na kumweleza sababu ya yeye kuchukua msimamo ule, na kwamba atoka kupinga utawala wa mwana wa Muawiya, na kwamba hatokubali vyovyote vile atakavyokuwa kuteremka kwa wilayat ya Yazid. Maneno ambayo kwamba yanatueleza lengo na shabaha ya yeye kusimama na yanatuonyesha risala yake ilikuwa ni risala ya aina gani, na kwamba ilikuwa ni risala ya kuleta marekebisho. Alisema alayhi salam, wa inni lam akhruj ashran wala batiran wala mufsidan wala dhaliman wa inma kharajt litalabi al-islah fi ummati jaddi sallallahu alayhi wa alihi uridu an amura bil ma'ruf wa anha 'anil munkar wa asira bisirati jaddi wa abi Ali bin Abi Talib alayhim assalam. Kwa hivyo Imam Hussein alayhi salam alibainisha ya kwamba kuondoka kwake Madina, kupinga kwake Yazid bin Muawiya si kwa msingi wa chuki za kibinafsi, si kwa sababu ya kutaka utawala, si kwa sababu azua jambo ambalo kwamba halipo, si kwa sababu atafuta dhuluma ya aina yote ile, si kwa kiburi wala chochote. Anachokitaka ni kuleta islah katika umma wa babu yake, kuleta marekebisho katika umma wa babu yake. Marekebisho yanaletwa kwa sababu ya uharibifu. Marekebisho yanaletwa kwa sababu ya dosari ambazo kwamba zimetokea, kwa sababu ya mambo ambayo kwamba yamefanywa kinyume na yanavyostahiki kufanywa. Hapo ndipo panakuja islah. Na imamu kunena ya kwamba anatafuta islah na kutengeza mambo na kurekebisha mambo, yamaanisha ya kwamba kuna mambo ambayo kwamba yalikuwa yameharibika.
na lazima yawe ni yenye kutengezwa. Hili linatupeleka sisi kuingia katika tarehe, kudadisi na kupegua, ili tuweze kufahamu ni yapi ambayo kwamba yalikuwa yameharibika katika umma wa Kiislamu na mpaka yakatufikisha kwa siku ya Ashura na yakatufikisha Karbala. Ni muhimu tufahamu hayo, ndio uwe ni msingi mzuri wa sisi kufahamu thaura ya Imam Hussein alayhi salam, na sisi kufahamu vile vile vipi thaura hii yazalisha matunda yake katika kila zama, na ni yapi ambayo kwamba tukana tusome kutokana na thaura hii. Lazima tufahamu hayo yaliyotangulia, na hapa yatutaka tudadisi vizuri matukio muhimu katika tarikhi ya Kiislamu yalotokea baina ya kipindi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kufariki mpaka mwaka huo wa 60 Hijiria, yani kwa miaka takriban 50. Mimi ningependa kutokuanzia kwa lahdha ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wa alihi, bali niteremke kuanzia lahdha ya Imam Hussein alayhi salam kukataa kutoa bai'a kwa Yazid, kuteremka chini, tukifungua vifungu kadha wa kadha ambavyo kwamba vinafungamana na yote ambayo kwamba yalitufikisha katika siku ya Ashura. Kwa hivyo ni research, ni udadisi, ni utafiti ambao kwamba nataka tushirikiane, na tambihi yangu ni kwamba yoyote yule mwenye kutafuta haki na kutafuta kujua masuala yaliyotokea katika tarikh anahitajia kuwa na silaha ya subira, anahitajia kuwa na ujasiri na ushujaa na moyo ulio wazi uliofunguka kuweza kuiona haki kama ilivyo. Maanake tarikh haiwezi kubadilishwa, yalotokea, matokeo yaliyotokea hayawezi kugeuzwa, yatabaki vile vile, na ni muhimu sana watu wayasome kama yalivyo. Tatizo letu sisi wengi wetu hutaka kuisoma tarikh kwa mujibu wa akida zao na fikira zao na dhana zao, si kwa kuiangalia kitendo kilivyotokea na tukio lilivyofanyika. Kisome kitendo, thibitisha yale ambayo kwamba yalifanyika, establish the facts, kisha alafu uweke maoni yako na fikira zako. Wengi wanajaribu kukimbia kufahamu tarikhi namna ilivyotokea na kuzua na kufinika hayo matukio kwa maneno ambayo kwamba yatawahifadhi akida zao na kuhifadhi fikira zao. Sisi twaweza kurudi katika vitabu vya tarikhi na tukatoka na kunuz, tukatoka na vitu ambavyo kwamba vinaweza kutusaidia kuiona haki vilivyo bila ya sisi kuongeza kitu au kupunguza kitu. Na yatakikana kila mmoja achukue hatua ya kutaka kuifahamu hali halisi. Wewe mwenyewe ukaisome tarikhi, ukasome yote ambayo kwamba yanafungamana na matukio hayo kibinafsi na uhukumu wewe mwenyewe. Watu wengi au baadhi ya watu hutaka watu wawahukumie, mashehe wawasomee, wawafikie natija, wapatie natija ndiyo hii, waichukue waende zao bila kuuliza, bila kudadisi. Hivyo ndivyo kinyume tunavyofunza sisi katika Uislamu kwamba mfikirie, muulize, mdadisi. Kila mmoja ana uwezo wa kufikiria, kila mmoja ana aql na mantiq ya kuweza kuona mambo yalivyo na kuweza kuyahukumu. Kwa hivyo yataka sisi kwa subira kuyasoma yale matukio, na hatuyasomi kwa roho ya chuki au ya kutaka kushambulia, bali kuyaona vile yalivyokuwa. Baadhi ya wakati unalazimika kutaja mambo vile yalivyo, na si kwa sababu ya kutaka kukashifu, bali kwa sababu ya kutaka kubainisha haki, na kwa sababu Kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni aula kuliko kuhifadhi na kustiri mambo ambayo kwamba ni upotofu. Almuhim, turudi katika hiyo lahdha ya Imam alayhi salam kukataa kutoa bai'a kwa Yazid bin Muawiya na kukataa kabisa kabisa. Nini ambacho kwamba kilimpelekea yeye kutokumkubali Yazid kabisa na kumkataa katakata? Nini ambacho kwamba kilikuwa ni chanzo? Nini ilikuwa ni sababu? Sababu si kwamba Yazid alikuwa ni mtu wa kabila fulani au wa tabaka fulani, alikuwa ni mtu ambaye kwamba anatokana na mtu fulani, bali ni kwa sababu Yazid alikosa kila sifa ambayo kwamba yaweza kumpelekea mtu kuwa ni kiongozi wa kikundi kidogo au kikundi kikubwa, kuwa kiongozi wa umma wa Kiislamu. Yazid alikuwa anakosa sifa hizo zote. Hakuwa hata na chembe moja ya kuweza kumpa nafasi ya yeye kusimama katika nafasi ya uongozi wa Kiislamu. Kabla ya hapo na kabla ya kudondoa sifa za huyu bwana, ili tufahamu ni kwa nini Al-Imam Al-Hussein alayhi salam alimkataa, ni vizuri tuipate mizani, kipimo ambacho kwamba kwa msingi wake, kwa asasi yake tunaweza tukaelewa ni yapi ambayo kwamba yanampelekea mtu kukubalika kuwa ni kiongozi na yapi ambayo kwamba hayawezi kumfanya mtu akawa ni kiongozi. Kuna kipimo ambacho kwamba lazima tutumie, lazima tuwe na mizani. Na hapa tunahitajia turudi katika usul ya Kiislamu, katika masadir za Kiislamu, na hakuna zaidi ya Qur'an al-Karim na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukirudi katika Qur'an al-Karim, katika kila aya utapata mwongozo wa namna mambo ya watu yatakana yaende, namna watakana wawe governed, government ya Kiislamu itakana iwe vipi, nani ambaye kwamba anatakana awe ni kiongozi, ni vipi mambo yatakana kupelekwa, nidhamu ya aina gani inatakana itawale jamii ya Kiislamu. Kwa sababu Uislamu si dini ambayo kwamba inahusu itikadi na imani ya mtu kibinafsi na kutenga masuala ya kisiasa na masuala ya kuendesha jamii kando na kuachia watu wafanye vile wanavyofanya, bali Uislamu unahusu kila jambo katika maisha ya mtu, na Uislamu haukuacha pengo, haukuacha nafasi ya fikra na mawazo ya watu kuendesha mambo yao, bali imeweka mwongozo ambao kwamba ni kamili, mwongozo ambao kwamba watakana umfikishie mtu katika malengo ya yeye kuumbwa na kuishi katika hii dunia. Ukisoma baadhi ya ayat za Qur'an al-Karim utapata fikra ikiwa wazi sana kuwa Uislamu wataka uendeshwe vipi. Tunaona kwamba Qur'an al-Karim yataka uongozi wa Kiislamu uwe kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisoma katika surati Yusuf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya ya 44, inil hukmu illa lillah, yani hakika hukum sio mwingine bali ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yote ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiye mwenye kuamua vipi mambo yatakavyokwenda. Authority ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mamlaka ni yake, na yeye ndiye ambaye kwamba anaamua vipi waja wake wapelekwe, vipi waishi. Na ndiyo maana katika Qur'an al-Karim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika aya Kadha, ni nani ambao kwamba wanatakana waongoze, ni nani wenye amri na nani wenye madaraka ya utawala? Soma katika Surati Al-Maida aya 55 na mpaka 56. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, innama waliyukumullah wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salat wa yu'tuna az-zakat wa hum raki'un wa man yatawalla Allah wa rasulahu walladhina amanu fa ulaika hizbullah ala inna hizballahi humul ghalibun. Mwenye wilaya, mwenye amri, mwenye authority kwenu nyinyi waumini sio isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na huyu mwenye kubeba sifa hizi ambazo kwamba kwa mujibu wa tafsir alikuwa si mwingine bali ni Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Hawa ndio wenye wilaya na wenye kuwatawalisha hawa, mwenye kutawala, mwenye kutawalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani mwenye kumchukua Mwenyezi Mungu ndiye walii wa mambo yake na mjumbe wake na wale ambao kwamba wameamini, basi hao, hicho ndicho kikundi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hicho ndicho kikundi ambacho kwamba ni chenye ushindi. Katika Surati Nisa aya 59 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum, enyi ambao kwamba mmeamini, mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini mjumbe na wale ambao kwamba wana amri juu yenu. Bila shaka, bila hata kutafuta tafsir, haiwezekani kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kuwatii watu ambao kwamba wanaenda kinyume na amri zake na maongozi yake. Bila shaka hii amri ikiwa bila sharti, ikiwa haina lolote ambalo kwamba limeongezwa, inamaanisha kwamba hawa ulil amr wanahukumu, wanaenda na amri ya Mwenyezi Mungu na mjumbe wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana wanastahili kuwa wenye kutiwa. Katika surati Al-Hashr aya 22 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, la tajid qauman yu'minuna billah wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah, huwapati watu wenye kuamini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na katika siku ya mwisho, katika akhira, wanakuwa na mapenzi na wale ambao kwamba wanampiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man hadda Allah wa rasula, wenye kupiga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vita pamoja na mjumbe wake. Na hukumu zatakana ziende kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika surati Al-Maida aya ya 44, 45, 47 unapata kauli hii ikiwa inakaririwa. Katika aya ya kwanza Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala asema, man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, ambaye kwamba atahukumu kwa kisichokuwa kimeteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao ndio makafiri. Au katika aya inayofuatia humudh dhalimun, hao ndio wenye kudhulumu. Inayofuatia humul fasiqun, hao ndio mafasik. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka mambo yake na affairs za Waislamu, za binadamu zipelekwe kwa misingi ya amri zake. Atuambie Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala katika surati Saf, la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim, msiwatawalishe watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaghadhibikia, amewakasirikia. Qad ya'isu min al-akhirati kama ya'isa al-kuffaru min ashabi al-qubur. Na ayati zingine ambazo kwamba zinaingia katika msuru wa maana hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Tauba asema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin, mcheni Mwenyezi Mungu, kuweni pamoja na wakweli. Kwa hivyo mafhum ya hizi ayat zinatuelekeza ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachokitaka ni jamii iende kwa amri yake, ihukumiwe kwa misingi aliyoiweka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si ya kibinadamu, wala si ya mawazo ya watu, wala si kinyume na vile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumjalia shetani na wafuasi wa shetani kuwa na wilaya kwa waumini. Hilo linatutosha kufahamu namna ambavyo kwamba mambo ya watu yanatakana yaende. Na kwa msingi huo vile vile tuweza kufahamu sifa za wale ambao kwamba wanatakana wawe ndio viongozi. Kila mtu anapopawa kazi lazima awe ana sifa ya kuibeba ile, kuifanya ile kazi. Ukiajiri mwalimu lazima awe na qualifications za kusomesha. Huwezi kumchukua mkulima ambaye kwamba sio mwalimu awe ni mwalimu wa mada yote au awe ni kiongozi katika jambo fulani. Leo tukitaka kuajiri accountant lazima awe amequalify kuwa ni accountant. Tukitaka kuajiri engineer au mjenzi lazima awe amequalify katika kazi ya engineering. Huwezi mleta falah awe ndio mwenye kusimamia ujenzi. Huwezi kumleta mtu ambaye kwamba anaendesha pikipiki awe ndio rubani wa ndege, bila shaka atawaangamiza watu. Hivyo basi kazi zote zile lazima ziwe na qualifications. Hii kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kulea watu, ya kuwahukumu watu, ya kuwaendesha watu katika mambo tofauti tofauti, ya kuamua mambo muhimu katika maisha ya watu, haiwezi kuachiwa mtu yote. Lazima awe ni mtu ambaye kwamba amekamilika katika sifati zake. Lazima awe ni mtu ambaye kwamba ana sifa ya iman na takwa na ilmu, awe ana ujasiri, awe ana uwezo wa kuweza kubeba haya majukumu ambayo kwamba anapawa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Baqara aya 124 atuambia kwa kisa hicho cha Nabii Adam, Nabii Ibrahim alayhi salam, inna ahdi la yanalu ahdi adh-dhalimin, ahdi yangu, yani maqamu wilaya, nafasi ya imamat, utawala na uongozi wa watu hauwezi kuendea watu ambao kwamba wana sifa ya dhulma, kwa sababu yoyote mwenye kusimama mbele ya umma antakana awe ni mwenye kuvutia na awe ni mwenye kuongoza, awe ni mfano ambao kwamba ni mzuri. Ndio maana mitume wakawa lazima wawe ni na sifa ya isma, wawe na sifa ya utakatifu, wawe na sifa ya kutokuwa wenye kutenda dhambi, ni wenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kikamilifu. Ndio maana wakawa lazima tuwafuate na lazima tuwatii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatunatabahisha katika aya ya 35 surati Yusuf, surati Yunus, afaman yahdi lilhaq ahaqqu an yuttaba amman la yahdi illa an yuhda fama lakum kayfa tahkumun. Ambaye kwamba haongozi, ambaye kwamba anaongoza kwa haki ndiye ambaye kwamba anafaa kuongoza, ama yule ambaye kwamba haongozi ila awe ni mwenye kuongozwa. Vipi mnavyohukumu? Kwa hivyo si kila mtu ambaye atajitokeza kuwa ni kiongozi lazima akubalike, lazima afuatwe. Na kwa msingi huu unaweza kufahamu kwamba hadithi ambazo kwamba zilitungwa na kuwekwa katika vitabu vya hadithi ili kuwasaidia na kuwajenga na kuwahifadhi baadhi ya dhalimun ni hadithi ambazo kwamba ni za uongo na haziwezi kubalika kwa mtu yeyote mwenye akili, bila kuhitajia kuwa ni msomi, bila kuhitajia kuwa ni alim au kuwa ni mtadisi na mtafiti. Mathalan, ukisoma hii hadithi ambayo iko katika kitabu cha Sahih Muslim, katika kitabu al-Imara, inayosema, inayopokelewa kutoka kwa Hudhaifa bin al-Yaman radhiyallahu anhu annahu qala qultu fahal waraa dhalika alkhairu shar, nilisema, anamwambia Mtume, je, kuna shari baada ya kheri ambayo kwamba imetujia? Qala na'am, kutakuweko na shari. Qultu kaif, vipi itakuwa hivyo? Qala yakunu ba'di, tusikize hapa umakini, yakunu ba'di a'immatun la yahduna bihudai, watakuwa baada yangu viongozi hawaongozi kwa uongozi wangu, kwa hidaya yangu, wala yastannuna bisunnati, wala si wenye kufuata sunna yangu. Hiyo ni tunapewa habari ya baadaye. Wasayaqumu fihim, na watasimama miongoni mwao, rijalun qulubuhum qulubu shayatin, wanaume watu ambao kwamba nyoyo zao ni nyoyo za kishetani, fi juthmani ins, katika mili ya kibinadamu. Qultu kaifa asna ya Rasulallah, auliza ni vipi nifanye nikidiriki watu kama hawa wenye sifa kama hizi. In adraktu dhalik. Qal, sasa hapa ndipo Wataka wewe mwenyewe hukumu kwa akili yako kwamba je, haya ni maneno yatoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ali ama hayawezi kuwa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ali. Qal tasma wa tuti' lil amir, utasikia na utamtii amir, kiongozi huyo. Wa in daraba dhahrak, hata akikupiga mgongo wako, hata akikupiga lazima umsikie na lazima umtii. Yani hata akikudhulumu wewe unatakana kubaki kuwa umemtii. Wa akhadha malak fasma wa ati', msikie na utii. Haya maneno yanapingana kwa saraha na Qur'an al-Karim na maongozi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wapi nafasi ya amru bil ma'ruf na nahi anil munkar ikiwa hali itakuwa ni hii? Ikiwa ni lazima tuwatii viongozi kwa namna yote ile, wawe watadhulumu au wawe watafanya mabaya, watatudhulumu kwa njia yote ile, tuwatii. Wapi nafasi ya amri bil ma'ruf wa nahi anil munkar? Hii ndio sababu hadithi kama hizi zinakuwa si hadithi ambazo kwamba zinaweza kukubalika. Tukirudi hapo nyuma ndipo tutaweza kuelewa kwa nini al-Imam al-Hussein alayhi salam alikataa kutoa bai'a kwa Yazid bin Muawiya. Kwa nini? Alitubainishia kwa maneno mafupi, kwa mukhtasar sana maneno haya, lakini kipimo ambacho kwamba kitabaki ni mizan ya kubaki jil baada ya jil, generation after generation. Haya, huu ni mwongozo, na hii ndiyo sifa ya imam, sifa ya hawa viongozi. Maneno yao ni nur, maneno yao ni mizani. Alipoulizwa kutoa bai'a, maneno haya aliyasema Imam Hussein alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad. Inna ahlu baiti nubuwa. Mwanzo atanguliza kujieleza yeye ni nani. Sisi ni watu wa nyumba ya utume. Wa ma'dinu risala wa mukhtalafu almalaika. Hawa ndio ambao kwamba malaika walikuwa wakitalifiana kuja kwao, wakipanda wakishuka katika nyumba yao. Ndio ma'din ya ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bina fataha Allah, kwetu sisi Mwenyezi Mungu alifungua. Wa bina khatama Allah, na kwetu sisi Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni mwenye kufunga. Wa Yazid, basi msikie hapa Yazid. Wa Yazid rajulun fasiqun, ni mtu ambaye kwamba ni fasik, mchafu, muovu, sharibul khamr, mwenye kunywa tembo, qatilu nafsi almuhtarama au qatilu nafsi almuharrama, mwenye kuwa nafsi ambaye kwamba imeharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mu'linun bilfisq, ametangaza wazi wazi uovu wake, alikuwa hachelei chochote, akinywa tembo wazi wazi na akifanya fujur na uchafu wote mbele za watu bila kuficha. Hata si kama Muawiya alikuwa akijistiristiri kwa Uislamu, yeye alikuwa wazi wazi, na kama tutavyoona katika baadhi ya muwasafati zake kwa baadhi ya maulamai. Kisha akanena wa mithli la yubayi'u mithlah, mfano wangu mimi hauwezi kutoa bai'a kwa mfano wa huyu Yazid. Hiyo ndio kaida ambaye kwamba ametoharishwa, amesafika, ametakaswa, hana sifa ya dhulma, mwenye maqam na daraja kwa kiwango cha Imam Hussein alayhi salam, itakuwa kuwaje atoe bai'a kwa mtu kama huyu? Lakini suala la ajabu ni hili, mtu kama huyu kwa sifa hizi ambazo kwamba baadhi ya watu wanasema tulienda kwake tukatoka tukihofia kwamba tuweza kupigwa na mawe ya mbinguni kwa sababu ya uchafu tuliouona kwake. Vipi mtu kama huyu alifikia nafasi ya yeye kutafuta bai'a kwa mfano wa Imam Hussein alayhi salam? Ajibu dahr, ilifikiaje hali ya Kiislamu mpaka ikawa huyu Mfano wake atakuja kutoa bai'a, ataka kutoka bai'a na kutaka kutawala Uislamu. Nani alimfikisha hapa? Nini kilichomfikisha mtu kama huyu hapa? Wewe upate mtu ambaye kwamba anajulikana wazi wazi hata katika jamii yetu, mathalan mlevi, muovu na nani, kisha ndiye amesimama kutaka kutawala mambo ya Kiislamu. Ajabu iliyoje! Nini kilichomfikisha hapa? Alifikafikaje hapa? Hiyo ndio itakuwa mada yangu insha Allahu taala siku inayofuatia, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tawfiq na hidaya, atujalie kuwa miongoni mwa wenye kunusuru haq na kusimama na haq. Allahumma ij'alna min jundik fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbik fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaik fa inna awliyaka la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh.
Siku hizi za Ashura twazitaja kila mara, kwa kubwa mno hasara maadui walotia.